Boli leo mtani wenu amekiwasha hapa Tabora.
Tumeenjoy ball.
Nyumba taratibu, maana kama unajua kwa kasi hivi.
Na sijaongea siku nyingi sasa za kuongea.
Taratibu. Eh?
Sogea hapa mtaani. Ndugu yetu hapa.
Unajua kuna kuenjoy ball kama ball ilikuwa imeenda kiki yake, lakini ball lenyewe kama lile kweli lilivyoanza refa alikuwa yuko vizuri, lakini kaja kuharibu dakika za mwishoni kabisa. Goli la kihalali kabisa, watoto wamepewa wale, lakini ndio hivyo tena, mkubwa lazima abebwe mara hivi mara hivi, dakika mbili watoto wamepata goli wao, mambo ya goli, lakini goli la halali kabisa watoto wamekataliwa wale. Ila kwa mpira huu marefari yetu wanaturudisha maendeleo nyuma. Mtu kama kashapangiwa kwa nafasi ya 4 mwaka huu mwacheni tu awe nafasi yake ya 4 akakivuna kitu ambacho alichokipanda. Simba anavuna kakivuna kitu ambacho alichokipanda, nafasi yake sasa hivi ya 4, ya 3 na nafasi ya kugombania. Kama leo angesuluhu hapa agombania nafasi ya 3 na ya 4 na Coast. Umenielewa? Lakini marefari yetu sisi ya kibongo bongo hao ndo hayo. Lakini anyway tutafanya nini? Ndo marefari yetu kila siku ndo wao. Leo kwa wao Simba, kesho kwetu sisi.
Kwani nyinyi hapo mnabebwa?
Yeah. Sisi watu wakubwa kama sisi tunabebwa vipi bwana Sheikh wangu, wewe unatuvunja heshima bwana.
Awe kadi mbili nyekundu zimefutwa bwana.
Katika mchezo one mistake one goal. Wale wenyewe ndio maana kwamba ni marefari. Wale marefari nao na matatizo ya binadamu kama sisi vile vile. Umenielewa? Kama ile pale leo ni mapungufu ya refari, ile ni goli kabisa clear sisi ambao tulikuwa ni uwanjani. Umeshanielewa? Lakini mapungufu wale ni binadamu na wameumbwa. Umenielewa? Kwa mapungufu kama yale yapo. Lakini naye tujifunze kutokana na makosa marefari wetu. Sio kila siku wao tu, kila siku wao tu. Wajifunze kutokana na makosa. Namna ile watoto mnakuwa mnavunja moyo, mtoto anataka kupambana, juti zima liaibike. Unashinda namna vipi namna ile watoto namna mnanyima haki yao. Mnyonge mnyongeni haki yake ampeni kwenye goli apeni. Yaani ambao wafanyao leo kama tufanye South Africa. Kitu sasa nacho South Africa bado sisi katika mashindano yale bado ni wachanga.
Mlinyimwa.
Ndio kilichokosi sisi katika South Africa. Na hapa watoto ndio kilichotokea. Watoto wale bado wabichi. Ndio maana goli ya refa akaona sio tabu. Wale nafasi ya tatu hii nao wagombania na Azamu. Lakini wakisuluhu ile ndugu zetu mwaka huu nafasi ya 4 na Coast. Mimi nakwambia, nahakikishia mimi nyumbani nakwambia Simba asipojiangalia mwaka huu anagombania nafasi 4, nafasi ya 4 na Coast. Asipojiangalia Simba. Simba nini sasa? Simba hapa na namna hii kwa nyumbani namna hii, akienda mikoani kwa takuwaje? Na Simba na mechi ngumu sasa hivi, ana mechi ya Azamu na Azamu ile amwache Azamu anataka awe nafasi ya pili naye ajikute kama yeye mwamba na motori ambao walionyesha Azamu. Leo Mtibwa kala tatu sio 4 huko.
Mbili bana.
Kala mbili sawa, nilikuwa nisiwezi juzi nani hapa juzi hapa. Nani alicheza kwa katika kombe la NBC.
Nani? La NBC LDB.
CRDB alicheza na nani hapa? Alicheza na Namungo.
Namungo.
Namungo hapa mpira ule alipiga Azamu namna ile. Mpira ule alipiga Azamu kama anajua kumpigia Simba mpira ule alicheza na Namungo.
Wewe unaongea nini?
Azamu atapata matokeo. Azamu kabadilika.
Wewe unaongea nini?
Azamu sio Azamu yule.
Mechi inakuhusu?
Azamu yuko vizuri. Azamu anaonekana kabisa anakitafuta ni nini. Sasa kwa mpira ule wa Simba ule kwa kina Shehe Malona watoto wa Boko, tutaona mengi Alhamisi. Na mimi naomba dua Azamu atoboe, tuangalie kelele kelele zipungue. Uje kila kitu kinatoka kwa wakati. Wakati wao umepita, watacheza sio wakati wetu tutembee kifua mbele. Hatuna na neno.
Tulia kwanza, tulia baba. Hivi Juma Mgunda amekabidhiwa timu na mashabiki wengi wa Simba nakwambia Benchikha hakuwa kocha mzuri, ila Juma Mgunda angeachiwa timu kiasi siku zote hizo, labda leo angekuwa anaongea mengine.
Kwanza swali lako ni zuri kwa sababu nilipiga naye picha pale.
Nani? Mgunda?
Kocha yangu Mgunda. Si kocha timu ya taifa na wewe kocha wangu. Sema kutoka na pale amevaa ile lebo, tunamwambia ile lebo ndio tatizo. Lakini naamini Juma Mgunda ni kocha mzuri kuliko hata yule Benchikha. Yaani Simba hii kama
Na wewe pia unaamini hivyo hivyo?
naamini hivyo. Yaani hicho kitu kiko wazi, yani hakuna kwamba si kina kificho, ni kitu kizuri kwamba yani kwamba Juma Mgunda yuko vizuri kutokana na timu yao ilivyofikia.
Tuamini wazawa.
Juma Mgunda sio mtu mbaya kwamba anaonekana kwamba mtu mbaya, ni kocha mzuri na mpaka leo hii unamuona. Unaona kila kocha akiondoka na kuja ana cover na anaonyesha kile alichokuwa nacho. Umeona kazi? Lakini sisi ndio tuamini, tunaamini kwamba hizi ngozi nyeupe zinakuwa ziko vizuri. Ushanifahamu? Kwamba hizi ngozi nyeupe zinakuwa ziko vizuri, lakini Juma Mgunda ni kocha.
Juma Mgunda na leo anawaamini vijana, wanampa matunda.
Kocha. So umeona tunaona kina Chasambi wanacheza, yule kutoka prison Barua kafunga, yani unaona kafunga goli.
Edwin Balua.
Yani watu wanaweza ona mtu utafanya kesi kuna mng'ang'ania mtu mzee. Umeona? Mtu mzee kila siku unamng'ang'ania.
Si ndio mnawataka na nyinyi hao wazee?
Mzee gani huyo? Tunajua mzee gani? Mzee ambaye tunamtaka sisi jua kama anakuja pale kuna kitu anatupa.
Nyamwataka wazee wa Simba.
Huyo mzee unamsema wewe. Kama atakuja pale kuna muda wake atakayepewa atakuwa anatupa. Sasa sio mzee anacheza dakika zote 90.
Alafu
Yani kila mechi 20 Anacheza dakika 70 kila mechi inakuwa wapi wapi na wapi.
Alafu
Wazee wanacheza wana dakika zao za kucheza.
we bibie, acha kuivunjia heshima kwanza Yanga kwanza.
Umeona kazi?
Yanga sasa hivi sina focus kuna kuchukua wachezaji huko nje, Mamelodi huko, sio wapi, Kibu atacheza namba 8, Kibu aende Azamu huko, acha kutuvunjia sisi heshima bwana.
Mimi sasa mnamtaka Kibu au?
Mamelodi ipi kwanza?
Sisi sasa hivi hao wachezaji sio shilingi 30,000 30,000 sasa tuachane nao. Sasa wachezaji tunaangalia huko wachezaji mbele. Umeona? Tumejaribu na tumefanikiwa. Tumeenda kumleta kina Mzizi hapa, tumevunja mikataba huko, tumeleta hapa, tumetia hela. Kwa sisi mara zote sasa hivi mawazo ya kutia hela. Haya mawazo sio kina Kibu, si kina Chama, wachezaji ambao vizuri na wakati, achana nao. Msitulize sema swali kama haya wachezaji kama sisi tushatoka huko. Level sisi tushatoka huko.
Kwa
Level sasa hivi sana ya Azamu.
Mshavuka.
hata Chama kwamba hapati namba Yanga,
Anacheza namba 8 pale mchezaji miguu kama anacheza namba 8 Chama. Chama sisi tunataka tushamchukua muda mrefu.
Kila mwaka mnamsajilini,
Uwezo sisi Chama kubeba sisi tunao.
Naam.
Ila Chama atacheza namba 8. Sisi sasa hivi level ilikuwa na Yanga sasa hivi nikwambieni.
nyumba.
Level ambayo ilikuwa na Yanga sasa hivi. Sio Yanga tena sasa hivi akae sambamba na Simba au akae sambamba na Ruvu Shooting agombane mchezaji. No. Level sisi sasa hivi angalia wachezaji juu. Umeelewa? Sisi sasa hivi nataka kutoka meza moja na Mamelodi, Al Hilal, Raja Casablanca huko tugombana na mchezaji. Ukamwambia eti Chama cheza namba 8.
Lakini kila mwaka ndo msajili wa kwenu alafu acheni kwenu.
What for? Hata kuvunja heshima jamani. Nani Chama atacheza namba 8?
Chama.
Atacheza namba 8 pale Chama.
hata engineer.
Acha kutuvunja heshima nyinyi bwana. Acha kutuvunja heshima. Chama atacheza namba. Chama aende Azamu hapo ndio alikuwa level yake.
Ha?
Sisi huko sisi hatuko. Sisi tu level tulikuwa nayo sisi tunatafuta wachezaji, focus ya wachezaji mbele. Tukashindana na watu huko mbele, una mbele Chama mchezaji. Hivyo Chama anakuja mfano. Chama anakuja pale Yanga anakitoa kigeni kipi? Analipi yeye pale? Chama. Vyote kashavya cha Simba pale ameshamaliza. Hana geni Chama. Sasa naambia sio taarifa mchezaji ambaye anakuja pale anaona kabisa mchezaji anatoa kitu kigeni. Sisi mwenyewe tunafurahi naye sema yeye kwa nini mchezaji amepata. Chama ndio kutoa kipi pale sisi kwetu sisi kigeni. Tuangalie na umri jamani. Yanga sasa hivi sisi tushavuka huko.
Uulize wanaomtaka Chama yeye au injinia wanaosajili.
Yanga level hiyo sisi tushafika. No, wanaotangaza kwa Chama sisi kiinjinia hajawahi kusema hata siku moja kitu kama hiko. Ushasikia kiongozi wa Yanga kwamba anataka Chama? Nyinyi waandishi wa habari ndio mnasema mambo hayo, mnataka Chama, mnataka nani? Sisi hatuko huko level hiyo jamani. Tuulizeni jamani, umemwona nani Mamelodi huko? Tukwambieni, ya. Mmemwona nani Real huko tukwambieni, mmemwona nani Fahari wa wapi huko mtukwambieni. Sio masuala hayo, sio Ndanda, sio mtuambie, sio Prison, sio nani wapi? Umeelewa? Kwa wachezaji wa nje, kwa wachezaji wa nje hii hapa, hizi vilabu vya hivi. Kuanzia Simba, sio nani nani, mchezaji wa nje mstemegeni kwa mchukua hata huyu mmoja labda ndani.
Kibu Denis.
Tuna nafasi. Hata Kibu atacheza namba 8 pale. Yupo mchezaji nani nitakwambia yule pale sio tunabeba. Lakini sio Kibu, sio nani. Na mchezaji wa nje sisi hatuna mpango vilabu vya Simba na Yanga hivi Azam. Huyo Dube yenyewe ndio hivyo tu, Dube ile mtu ndio tukamchukua. Dube ile mtu kidogo. Dube ile mtu atatusaidia, lakini sio Chama. Chama vipi bwana? Chama vipi sisi? Nakwambia Chama vipi? Chama atacheza namba 8.
Kwa hiyo mtandao wako tumalize na hili. Mtandao wako anatoboa atoboi kwa dhidi ya Azam tarehe 9.
Ndio wapi? Game mechi itakuwa mzuri. Azamu kajipanga. Azamu anataka nafasi ya pili. Umeelewa? Na huyu bwana mkubwa anataka nafasi ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo naamini mechi itakuwa mzuri, lakini mimi naamini atajipanga vizuri na ambaye atapata na matokeo. Ila naamini Azamu ndio amejipanga vizuri kuliko hata wenzetu. Wenzetu hao timu hawana tia maji sasa hivi kilichokuwepo. Mimi kila mechi unakuja hapa. Ya Simba unakuja, ya Azamu unaangalia. Na kwa mwangalia performance ambayo anakuwa na Azamu na mpira ambao anacheza Simba. Azamu iko juu sana. Yaani unaona kabisa Azamu ni nini ambacho anachokitafuta. Hao wenzetu papatu papatu piga ni kupiga magoli yenyewe ndio haya bahati bahati nasibu tu. Umenielewa? Lakini Azamu unaona kabisa Azamu ni nini ambacho kile ambacho anakitafuta. Azamu anatafuta nafasi ya pili. Hao wenzetu ndio mradi tu mradi bado tushokuwa kwenye ligi, tupambane pambane tupate nafasi ya 4, sio ya 3 basi. Lakini mimi naamini Azamu wamejipanga zaidi, Azamu tupata pointi 3. Hao watu hao wawe nafasi ya 3 mwaka huu kwanza.
Nikushukuru.
Asante.